Wewe na vijana. Mama, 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 wajumbe. Wajumbe mpo? Dar es Salaam. Dar es Salaam. Bwana. I say hatari kabisa. Wajumbe, wajumbe, wajumbe mpo? Wajumbe, wajumbe mpo? Mbona wajumbe wameongei? Wajumbe vipi? Au sasa kama
Inawezekana tumekatwa watu ambao
Wajumbe watu wabadi.
wajumbe si watu wema.
Wajumbe sio watu wema kweli kweli. Bwana, wajumbe watu wabadi, wajumbe sio watu wema.
Ila Mawanja, kabla ya yote, wajumbe bwana wamefanya jambo lao.
Ndio.
Kuna sehemu kwa katika pita pita zangu
Mimi ndio maana leo nimekuja na mimi na mzuka wangu na vibe. Wajumbe wote, wajumbe wote.
Yes, sasa nikwambie Mawanja, kabla hujaanza huko. Yaani kuna wajumbe walichokifanya huko, siwezi nikakutaja ni wapi, lakini walichokifanya ni kwamba wajumbe wamempa moyo mtu mwingine, alafu walichotoka hapo, yani mtu tayari kashajua, yani hapa wajumbe niko nao sambamba.
Ndio. We. We. Usiniambie.
Mwisho wa siku wamemtema, amekuja kuchaguliwa mwingine.
Du, wamekula kitemo.
Dakika za mwishoni kabisa.
Dakika za mwishoni kabisa. Du, I say hii ni hatari.
Wajumbe watafika mbinguni wamechoka sana.
Wamefika mbinguni, watafika mbinguni wamechoka sana.
Yaani sana.
Wajumbe kumbe ni waongo sana wakati mwingine.
Si watu wa kuaminika.
Wanakutia moyo huku huku wanampa mtu mwingine.
Yaani mpaka wanapiga kura, baba tulia, tuko na wewe.
Usiogope, relax, tuko na wewe, relax.
Tuko na wewe.
Bwana, lazima uchukue, hii ni noma kabisa.
Baba lazima uchukue. Alafu inafika mwisho wa siku unaangukia pua.
Wajumbe, wajumbe, wajumbe. Wajumbe nawaita tena. Wajumbe, wajumbe, wajumbe. Kwa mara ya tatu.
Si watu wa kuaminika hawa.
Wajumbe, wajumbe, wajumbe. Wajumbe. Asanteni wajumbe. Bwana salama vipi?
Panga zao zimefanya kazi. Mimi niko poa.
Panga zimefanya kazi, kura za maoni zimefanya kazi. Jana ndio ilikuwa jana tarehe 4.
4.
Yeah, tarehe 4 bwana, nguvu ya wajumbe imeonekana. Wenye kupata wamepata, wenye kukosa wamekosa, wenye kuangukia pua, kuangukia kiuno wameangukia, wengine huku vilio, wengine huku vigelegele.
Wenye kuangukia pua. Lakini Mawanja, kama nakumbuka vizuri, kuna ile kauli waliambiwa, yani kama mmekosa kuna nafasi nyingine bado zipo huko, yani msilie.
Bado zipo. Si alishasema ICPA Amos Makalla, msiogope.
Msipate pressure tukawakimbiza hospitali bure.
Msipate pressure. Mambo yenyewe sasa hivi maisha yenyewe haya, upate pressure ya nini tena jamani?
Tulia, umekosa hapa, kuna nafasi nyingine huko utakuja kuchomekwa chomekwa.
Bwana watazamaji wa Bongo Brothers, karibu sana. Hii ni News Trend kwa siku ya leo bwana. Leo ni tarehe 5, of course tarehe 5 Agosti 2025. Of course ni News Trend leo. Tumekuja na shangwe moja matata sana makini. Ili shangwe bwana ni shangwe la wajumbe. Wajumbe wamefanya yao, Nimpe taarifa mtazamaji popote alipo bwana, ni kuhusiana na taarifa kile kilichoonekana kama mabadiliko ya upepo wa kisiasa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM.
CCM.
Wabunge kadhaa waliokuwa wakitetea nafasi zao wamejikuta kitemwa na wajumbe wa chama hicho katika kura za maoni zilizofanyika Agasti 4 2025 katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, ingawa matumaini yao ya kurejea kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu bado yapo mikononi mwa vikao vikuu vya juu vya CCM. Uamuzi wa wajumbe unaonyesha wazi kwamba kwa baadhi ya majina makubwa huenda yakasalia kuwa historia. Katika jimbo la Vunjo, Dr. Charles Kimei ambaye amekuwa mbunge tangu 2020 ameangushwa na Enoch Zadok Kola aliyeibuka mshindi kwa kura 1999 dhidi ya Kimei aliyepata kura 861. Hii kumbuka Salama, hii ni mara ya pili kwa Kola kushinda kura za maoni katika jimbo hilo la Vunjo.
Ndio.
Hii baada ya kufanya hivyo pia mwaka 2020 ingawa hakupitishwa Moshi vijijini. Profesa Patrick Ndakidemi pia amepoteza mbele ya Morris Makoi aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Moshi. Makoi alipata kura 2148 huku Ndakidemi akijikusanyia kura 627 pekee. Na katika jimbo la Iringa mjini sasa, unapajua Iringa mjini wewe? Kwa yule bwana aliotoka mchungaji Peter Msigwa aliyotokea pale Chadema akahamia CCM na pia akatangaza nia katika jimbo hilo ambalo amekuwa mbunge pia kwa kipindi kile, Peter Msigwa mchungaji huyu.
Msigwa, yes. Yeah, ndio nakumbuka.
Sasa huko Iringa mjini nako kumekuwaje? Sikiliza hii, wajumbe wakafanya yao. Aliyekuwa mbunge Jessica Msambatavangu Amejikuta nafasi ya 4 kwa kura 408. Mshindi wa kura hizo ni Fadhili Ngajilo aliyepata kura 1899, akifuatiwa na wakili Moses kura 1523 na mchungaji Peter Msigwa kura 477. Sijui unanisikia vizuri au
Embu rudia kidogo, rudia kidogo. Yaani kana kwamba sijui sikusikia vizuri. Embu rudia kidogo hapo hapo.
Unasikia vizuri au
Hapo kwamba Peter Msigwa ni Yani Msigwa ni ngapi?
wajumbe si watu wazuri. Iringa mjini ikoje? Aliyekuwa mbunge Jessica Msambatavangu amejikuta nafasi ya 4 kwa kura 408. Mshindi wa kura hizo ni Fadhili Ngujilo aliyepata kura 1899, akifuatiwa na wakili Moses mwenye kura 1523 na mchungaji Peter Msigwa mwenye kura 477.
Wajumbe, kwa nini wajumbe?
Wewe unaongea na mimi, unaongea na simu?
Yaani nawaita wajumbe, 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 wajumbe kweli?
Wajumbe watu wa badi, wajumbe watu wa bado.
Wajumbe amwangalie hata mwenyeji.
Sasa Erwaunge Innocent Bilakwate ameangushwa na Khalidi Nsekela aliyezoa kura 5693 sawa na asilimia 71, huku Bilakwate akipata kura 1567 katika jimbo la Makambako. Katibu mkuu wa zamani wa CCM Daniel Chongolo ameibuka mshindi wakishindwa kwa kura 6151 na kumwacha mbali Deo Sanga maarufu kama Ja People aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo kwa miaka 15 ambaye alipata kura 470 tu sawa na asilimia 7.1. Tabora mjini, Shaban Mrutu ameongoza kwa kura 6612 akimshinda kwa mbali, sio naelewa vizuri, kwa mbali alikuwa mbunge Emmanuel Mwakasaka.
Nakuelewa.
Huyu alipata kura 228 pekee. Mwakasaka alizidiwa hata na wapinzani wengine kama hawa Mwaifunga mwenye kura 326 na Kisamba Tambwe mwenye kura 395 na Geita mjini. Sasa nahamia huko Geita mjini. Geita mjini huko sasa kuna mtu anaitwa Constantine Kanyasu ambaye amehudumu kwa miaka 10, amepata kura 2097 na kushindwa na Chacha Wambura aliyepata kura 2147.
Tupe, tupe, tupe.
Upendo Peneza sasa. Upendo Peneza alipata kura 1272 na wengine waliambulia makumi ya kura. Nahamia jimbo la Katoro. Nipo na wewe bado salama.
Mimi nakusikiliza vizuri.
Bado naenda Katoro sasa hivi. Aliyekuwa mbunge wa Busanda Tumaini Magesa alihamia huko, lakini akashika nafasi ya tatu kwa kura 1265 nyuma ya Kija Ntemi 2134 na Esther James kura 2075 katika jimbo la Namtumbo. Aliyekuwa mbunge Vita Kawawa. Elewa neno Vita Kawawa. Ameshindwa mbele ya Dr. Juma Zuberi Homera aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Homera amepata kura 11836, asilimia 92, huku Kawawa akipata kura 852 Mtwara, kura 852. Yani mpaka naenda mbele na ule nyuma. Huyu amepata kura 852. Sio naelewa vizuri eh? Bado nipo salama, tulia hivyo hivyo kama unakunywa maji. Naenda Mtwara sasa, Mtwara mjini hiyo. Joel Arthur Nanauka ameibuka mshindi wa kura 2045 dhidi ya Hassan Mtenga, mbunge anayemaliza muda wake alipata kura 1607 katika jimbo la Lindi mjini, na mbunge anayemaliza muda wake Hamida Abdullah ameangushwa na Mohamed Utali aliyeibuka kidedea kwa kura 1474 kati ya kura 3289 zilizopigwa.
Mtwara.
Si unanielewa salama?
Nakuelewa Mawanja, nakupata.
Sijamaliza bado, sijamaliza. Hamida alipata kura 876 pekee, ishara ya wazi kuwa wajumbe wameamua kubadili mwelekeo wa uongozi jamani katika eneo hilo. Sasa Nyasa hali ilikuwa tofauti kidogo. Alikuwa mbunge na naibu waziri wa zamani Stella Manyanya ameangushwa kwa kishindo na John Nchimbi alipata kura 9157 kati ya kura 10695 zilizopigwa. Manyanya alipata kura 548 tu. Elewa neno tu, yani kwa kizungu only, Kifaransa mtanisaidia.
Tu.
Matokeo ambayo ni pigo kubwa kwa mbunge huyo mkongwe aliyedumu kwa vipindi kadhaa ndani ya bunge katika jimbo la Muleba Kaskazini. Na meza mate kwanza. Adonis Bitegeko ameibuka mshindi kwenye kura za maoni za CCM kwa kumbwaga aliyewahi kuwa waziri wa viwanda na mbunge wa muda mrefu Dr. Charles Mwijage, najua unamfahamu huyo, eh?
Namfahamu vizuri.
Ya, ushindi huo umeweka historia mpya katika jimbo hilo na kuongeza idadi ya vigogo waliotemwa kwenye mchakato wa ndani wa chama. Hii ni baadhi ya majina ya wabunge walioshindwa kura za maoni. Kwa sasa macho yote yanaelekezwa vikao vya juu, elewa neno juu, vya juu vya CCM ambavyo vina mamlaka ya mwisho ya kuidhinisha majina ya wagombea. Hata hivyo, uamuzi wa wajumbe umetuma salamu ama umetuma ujumbe mzito kwa mabadiliko yanahitajika, kwamba mabadiliko yanahitajika na sura mpya zinaungwa mkono kwa waliokuwa wabunge waliokataliwa na wanachama wao. Matumaini pekee yaliyobaki ni uamuzi wa huruma kutoka juu kabisa kama utakuwepo. Sasa swali langu Salama, mimi nauliza kwako, je, vikao vya juu vitarejesha majina yaliyokataliwa na msingi wa chama au vitaacha sauti ya wajumbe iwe sauti ya wananchi? Macho na masikio yako Idodomia.
Dodoma. Idodomia itamaliza kila kitu.
I say, Salama.
Ila Mawanja, wajumbe wana nini lakini?
Wajumbe watu wa bado.
Hivi wajumbe wanasahau mtu amehudumu kwa miaka 10, wajumbe mnakuja kumkata, hata huruma hawana, miaka 10.
Sio kukatwa. Hawajapendekezwa.
Kumbe hawajapendekezwa.
Elewa neno hawajapendekezwa, sio kukatwa.
Sawa, hapo umenirekebisha, nimeelewa.
Hapo unawakosea.
Nakosea.
Hawajapendekezwa. Kukatwa hiyo sasa hiyo kali kidogo. Ni hawajapendekezwa.
Sasa sawa Mawanja, ila yani ninachowaza mimi miaka 10 mtu amehudumu, alafu baadaye mna
Miaka
10.
sasa kwani sasa si wajumbe wanataka sura mpya sasa? Kwani sasa si wajumbe sasa?
Wajumbe.
Wajumbe wametuma salamu, wametuma ujumbe.
Ina maana yani wajumbe na maana miaka 10 yote hiyo mkaona kwa
Lakini katika nikajaribu kupitia pia kutazama baadhi ya watu kadhaa ambao wamepita. Pia Paul Christian Makonda amepita katika kutiania kwake kwa asilimia 97,
Ila kuna kupita alafu kuna kupita kwa kishindo.
yani kwa kura za maoni. Ila bado kuna mamlaka ya juu kabisa, vikao vya mamlaka ya juu kuamua.
Yapo ya juu ndo yatakayoenda kuamua.
Inawezekana pengine mtu akawa chini mamlaka kama bwana huyu nadhani tunamhitaji kwa sababu inawezekana ABCDs hivyo.
Na wao kuna vigezo vyao pia wanaangalia.
Kwa hiyo hapa tusubirie huruma ya vikao vya juu vya CCM labda.
Jamani Dodoma.
Jamani Dodoma.
Dodoma yetu ile.
Sasa kwa Salama pia huko tukicheki pia kule kwa upande wa Makonda pia ameweza kuchaguliwa kwa kishindo pia katika kura za maoni kwa asilimia 97. Halikadhalika pia Mwana FA, yes, unaelewa eh?
Nakuelewa.
Amepita kwenye kura za maoni kwa asilimia 91. Doto Biteko, naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amepita of course kwa kura asilimia 99.8.
Kuna Jumaa Aweso.
Chongolo nimesema hapo sasa hivi pia amepita kwa kura asilimia 92. Sawa sawa eh?
Ndio.
Jumaa Aweso kama unavyosema pia amepita kwa asilimia 100.
100.
Mavunde alikadhalika. Hatari kabisa. Kwenye udiwani bwana, ndugu yangu Manara bwana amepita.
Kongole kwake.
Dogo Janja akapita. Sheta akapita, wao wanagombea udiwani, wametutia nia kwenye udiwani.
Sura mpya
Kwa hiyo hivyo. Hatari kabisa. Lakini Salama, anyway, let's wait and see, kwa sababu tunasubiri vikao vya mwisho vya juu kabisa nini vitaamua.
itaamua. Yesu ataangalia, nao pia kuna vigezo vyao nao wanaangalia na kusema kwamba basi wacha tumpendekeze huyu aende, huyu atulie kwanza, tuangalie kwanza upepo.
Yeah.
Kwa hiyo yote kwa yote tusikilizie Dodoma.
Macho na masikio Idodomia, tuone nini kitajiri bana.
Nini kitajiri.
Tuliingia leo kivingine zaidi bana kuweza kuwapa kongole wajumbe.
Sema mambo yamekuwa ya moto.
Mambo ya moto mno yanachemka katika moto usio wa kawaida.
Jana nilikuwa najaribu kufuatilia fuatilia nikakuta watu wanagombana gombana huko. Niliangalia niliona Mwananchi waliposti jimbo la Kivule huko.
Hivi hivi afu ngoja nikunong'oneze kidogo. Hivi ba mdogo kapita.
Hiyo achana nayo.
Ba mdogo kapita.
Amepita.
Tuseme tu kweli amepita.
Tutabidi tukaulize wajumbe.
Mbona eneo hilo kama ulipi ushirikiano Salama?
Mimi tutauliza wajumbe baadaye tukitoka.
Sawa. Basi sawa jamani, hiyo ilikuwa ni leo katika News Trend. Hizi ndizo ambazo zimevuma zaidi kwa siku ya jana. Namna ambavyo wajumbe walipiga kura za maoni kwa wale ambao watiania wa nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo ubunge, halikadhalika pia na udiwani kwa Tanzania bara pamoja na visiwani. Na haya ndio baadhi tu ya matokeo ya baadhi ya watu ambao wameweza kupita na kushindwa katika kura hizo za maoni za wajumbe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa hivi hiyo ni moja kati ya news trend kwa siku hii leo. Salama?
Niambie.
Yes, naenda katika story nyingine ambayo imetrend zaidi kwa siku ya jana ndugu yangu. Katika news trend ya leo, mahakama ya wilaya Ilemela imewahukumu raia wawili wa kigeni wenye asili ya China kulipa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kifungo cha mwaka mmoja jela kwa kukutwa na kosa la kuishi nchini bila vibali. Washtakiwa hao ni Li Daholao mwenye umri wa miaka 48 na Lung Kiang mwenye umri wa miaka 40, wote ni raia wa China, ambapo awali wakisomewa shtaka lao na mwendesha mashtaka wa Jamhuri wakili Patrick Ngayomela mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya Ilemela Mheshimiwa Stella Kiama. Washtakiwa hao walikamatwa Julai 31 mwaka huu katika uwanja wa ndege wa Mwanza kisha kupelekwa ofisi ya uhamiaji mkoa wa Mwanza kwa ajili ya mahojiano na kubainika kuwa hawana vibali vya kuishi nchini. Hata hivyo, washtakiwa walikutwa wakiwa na hati ya upotevu wa nyaraka zao ikiwemo vibali vya kuingia na kuishi nchini waliopata katika kituo cha polisi Geita Machi 13 mwaka huu, ambapo walitakiwa pia kutoa taarifa ofisi za uhamiaji lakini hawakufanya hivyo. Sasa baada ya kusomewa shitaka linalowakabili washtakiwa wote walikiri kutenda kosa hilo na kuiomba mahakama iwapunguzie adhabu kwa kuzingatia kuwa ni mara ya kwanza wao kutenda kosa hilo. Akitoa hukumu dhidi ya washtakiwa hao, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya Ilemela Mheshimiwa Stella Kiama amesema washtakiwa hao wametenda kosa hilo kinyume na kifungu namba 47 mabano 1 mabano I na kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uhamiaji sura 54 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2023 kutokana na washtakiwa hao kukiuka sheria hiyo. Mahakama imewahukumu kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa kila mmoja tu au kwa kila mmoja au kifungo cha mwaka mmoja jela. Sasa akizungumza nje ya mahakama hiyo, wakili wa jamhuri ambaye pia ni mwendesha mashtaka mwandamizi wa ofisi ya uhamiaji mkoa wa Mwanza, wakili Patrick Ngayomela, pamoja na mambo mengine amezungumza hayo ambayo tumezungumza. Bana, hayo bwana ndio ametokea raia bwana wa China hawa walikuwa wanaishi bila vibali bwana nchini Tanzania hapa.
Lakini Manja nimependa kwa yani mahakama hatua iliyochukua, lakini pia unajua haya mambo ya kuingia na kuishi bila kibali, hawa wangeendelea kukaa, wako wawili, wangeendelea kukaa alafu wasingechukuliwa hatua kama hizi, wangeweza kuwatonya na wenzao. Jamani, mjoeni huku nako kuna deal 1 2 3, vipi? Huku hamna shida, nyie tunaingia. Kwa hiyo mwisho wa siku tungekuta watu wanaingia ni wengi, maana hao wanaoingia hatuwezi tukawaamini, ni wageni, hatujui.
Yeah. Ni wageni, yeah.
Wapo wanaokuja kwa nia njema na wapo wanaokuja pia kwa nia mbaya.
Yeah. Kwa nia mbaya au kwa nia ovu.
Kwa hiyo mahakama hichi ilichotoa ni fundisho pia kwa wengine.
Kwa wengine, yes.
Natumai hata kama kuna wengine ambao wapo huko wamejificha vipembeni, hawana vibali, basi na wao pia lazima wataingia hofu.
Yeah.
Kama si kujisalimisha, basi wajitahidi kutafuta na wao vibali.
Yeah. Yeah.
Kama wameamua kuja nchini kwetu, basi waishi wafate kanuni na taratibu za nchini kwetu.
Taratibu zilizopo. Yeah. Huo ndio utaratibu, umeongea sahihi sana Salama. Sasa Salama, kuna story moja hapa. So unajua mchaka mchaka huo wa kutafuta wagombea kupitia Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Sasa moja taarifa nyingine kuhusiana na gari la mgombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Igwachanya wilaya wa Wanging'ombe mkoani Njombe, Anthony Mhatwa Mahauta jina lake huwa linachanganyaga.
Ndio.
Anthony Mahwata anayetetea nafasi hiyo limechomwa moto usiku wa kuamkia jana Agasti 4 mwaka huu.
Mahata.
Akiongea na kwa njia ya simu, Mahwata amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 10 alfajiri wakati alipokuwa akienda kuchukua gari hilo katika gereji iliyopo jirani. Anasema nilikuwa nimetoka nyumbani kwenda gereji kuchukua gari, ilikuwa majira ya saa 10 alfajiri. Nilipofika nikakuta gari limeungua na kulikuwa na vijana wakiwa wameshika mapanga miongoni mwao. Anasema aliyemtambua ni katibu mwenezi wa kata. Baada ya hapo aliondoka kwenda kutoa taarifa polisi. Hata hivyo bado juhudi za kumpata kamanda wa polisi wa mkoa wa Njombe Mahamud Banga ili kupata taarifa zaidi juu ya tukio hilo zinaendelea. Bwana, baada ya yote hayo unakuta kuna mambo kama ambayo yanatokea. Unaona sasa wakati mwingine wananchi inaonekana sijui ndio hawamtaki huyo mtu, sijui ni nini, sio na visa vingine inaonekana kama gari imechoma moto.
Ala.
Sasa sijajua bado taarifa kamili bado haipo kama gari imeungua moto yenyewe ama imechoma moto. Sasa hapo taarifa kamili bado haijathibitika vizuri na bado jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi hapo.
Haijathibitika na tunaona huyu naye anasema amemkuta mtu ambaye anamfahamu.
Ndio ambaye anamfahamu huyu katibu huyu kata, huyu katibu enezi kata.
Sasa kama amekuwa mimi Mawanja mgombea, alafu amemkuta huyu katibu mwenezi wa kata naye yuko hapo, hajui kama yeye ndo amechoma ama gari iliungua, lakini kile kitendo cha kukukuta tu pale mtu lazima atadoubt.
Yeah. Na watu pia wako na mapanga na nini. Japo huwezi kusema moja kwa moja anyway, kwa sababu pia uchunguzi unaendelea.
Unaendelea, yes.
Ya, kwa hiyo hatuwezi jua, lakini kwa ishara hiyo pia sio nzuri sana.
Sio kitu kizuri.
Lakini tuone tu itafikia wapi hiyo, kwa sababu bado
Tusubirie taarifa pia tujue nini iliyosababisha hiyo gari kuungua.
tuone nini ya kama ni kwa sababu gari pia wakati mwingine huwa zinaungua zenyewe, inatokeaga short na nini na vitu kama hivyo, vyombo vya moto kwa ujumla.
Ni kweli. Short sometime, yes.
Lakini hatuwezi kuzungumzia moja kwa moja kwa sababu bado taarifa rasmi hazijatoka kutoka kwenye mamlaka husika kuweza baada ya kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio hilo ambalo limetokea huko.
Hazijatoka, yes.
Sawa, salama. Baada ya taarifa hiyo sasa, hebu ni kutupe kimataifa, tuame kwa tuchukue pipa tuame tu twende huko mbali kabisa kimataifa bana, eh?
Ndio.
Kimataifa katika News Trendz bana, leo ni kuhusiana na mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 38 kutoka nchini Uingereza amefariki dunia baada ya kupata matatizo ya kiafya yaliyotokea ghafla wakati akijiandaa kufanyiwa upasuaji wa kupandikiza nywele katika kliniki moja iliyopo Istanbul, Uturuki, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na magazeti ya Uingereza ya The Independent na The Guardian. Marehemu Martin Lachman alikuwa akijiandaa kufanyiwa upasuaji wake wa pili katika kliniki hiyo baada ya upasuaji wake wa kwanza kufanikiwa, ambapo hata hivyo kabla ya kuanza kwa mchakato wa pili alizidiwa ghafla kwa sababu ambazo bado hazijafahamika. Taarifa kliniki hiyo inasema kuwa Lachman aligundulika kuwa mgonjwa wa ghafla wakati wa maandalizi kabla ya upasuaji wa pili kwanza, ambapo aliwaishwa katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya karibu, lakini alifariki dunia baadaye. Mwili wa marehemu Lachman ambaye alihudumu kama mwalimu mkuu kwa zaidi ya miaka 16 huko Bedford kabla ya kubadili taaluma na kuwa mkandarasi wa masuala ya ulinzi umerejeshwa Uingereza kwa uchunguzi zaidi, huku mamlaka ya afya nchini Uturuki zikianzisha uchunguzi wa kina, ambapo nyaraka zote za matibabu zinahusiana na tukio hilo zimewasilishwa kwa mamlaka husika. Kwa mujibu wa baraza la usafiri wa matibabu Uturuki, Turkish Healthcare Travel Council, zaidi ya watu milioni 1 usafiri kila mwaka kwenda Uturuki kwa ajili ya huduma za kupandikiza nywele na vipodozi, ambapo kwenye kliniki ile aliyofia Lachman imesema hadi sasa imeshafanya upasuaji mara 50,000 kwa mafanikio. Haya, wabongo ambao tunapenda kwenda Uturuki kupandikiza nywele, kupandikiza boobs, sio anaweka nini zile na nani tena makalio, mambo ni mengi jamani.
Uturuki.
Madada tatua jamani, usifanye hivyo.
Yaani nawaza Mawanja, yani ndio ile mtu umekaa tuseme ni una hivi tunaita ni kipala, ni uwalaza ama ni nini?
Walaza kipara wote ni sawa.
Yaani ndo unaona kinakukera kiasi kwamba yani ukapandikize nywele ama sijaelewa vizuri.
Sema mimi kwa mujibu wa taarifa hapa ninavyoona, ni inaonekana huyu bwana alikuwa na changamoto ya kiafya kabla.
Na shida.
Nadhani pia kama hospitali hiyo ama hiyo clinic sasa silibidi mtu kwanza kabla ya kufanyia hivyo vitu angechekiwa kwanza afya yake kwa ujumla.
Sometime pia Mawanja unaweza ikawa sidhani kama mpaka wamefikia hapa ni hawajamcheki
Kwa watu kama hawa, kwa watu kama of course na CV zao ni nzuri kwa sababu wamefanya hizi surgeries sio na nini mara zaidi ya 50,000 na zote zenye mafanikio.
mara 50,000.
Kwa hiyo CV yao si mbaya, au tuseme tu
Ni unajua sometime ni majanga tu yanaweza yakatokea, Ikifika imefika.
au siku yako tu ikishakuwa imefika imefika.
Kwa sababu hawa tayari ni wazoefu wa hizi kazi. Kwa hiyo na imani kabisa kama wameanza hii operation yao ni lazima kuna vigezo ambavyo wataangalia, ama labda unatakiwa ucheki kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani.
Yeah, sure.
Inawezekana ikawa walimcheki wakamkuta yuko salama, lakini pia ni changamoto tu ikawa imetokea.
Inawezekana changamoto imetokea. Okay, anyway. Okay, nadhani maybe basi hiyo ndio imejiri bwana ndugu yangu kwa Uturuki, huyu raia wa Uingereza ambaye amefariki dunia akiwa anafanywa.
Lakini sasa hapa pia kuna funzo kwa ndugu zetu wale ambao yani ile kwenda Uturuki nataka nikaongeze, kuna wale kwenda kuongeza shape, yani mwingine tu, yani kuna vitu ambavyo kama unaenda Uturuki basi hakikisha
Lakini najiuliza, hebu ngoja kwanza. Lakini yote ni kwa ajili ya mwanaume, anafanywa mwanaume. Kwa mfano kwa wanawake ambao wanafanyaga hivyo, au kwa ajili ya nini?
inategemea tu. Alafu Mawanja, hilo swali ukiniuliza mimi
Hebu ngoja, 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 ngoja. Twende taratibu. Mwanamke anapofanya maamuzi kuweka hela zake, kuenda kuchukua passport, kuchukua na visa, kupanda ndege, kukodi hoteli, kulipia gharama kliniki, afanyiwe upasuaji, awekewe makalio ama pengine sijui wanasema matiti, au pengine kuweka whatever yani ambacho nataka kuweka, kuchonga shepu, ni kwa ajili ya mwanaume ama ni kwa ajili ya nini?
Ukiniuliza hilo swali Mawanja, cha kwanza subiri kwanza.
Wewe si mwanamke? Sasa nimuulize nani? Sasa nimuulize kwa nimuulize Chuma au nimuulize Tonito?
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Hilo swali ukiniuliza utakuwa umenionea, lakini pia
Sasa nakuoneaje na ni mwanamke jamani?
mimi ni mwanamke lakini sijawahi kufanya hivyo vitu.
Lakini wanawake wenzako hao unawafahamu psychologically wanasumbuliwa na nini mpaka wanahangaika hivyo?
Lakini pia sometime muda mwingine unajua pia kuna wale watu wanapenda urembo. Mtu anapenda urembo, yes.
Urembo ndio kwenda kuchonga shepu? Urembo kwenda kuongeza kalio liwe kubwa?
Sasa si urembo. Nataka niwe mrembo, nataka nipendeze.
Urembo kujichubua?
Nataka nipende. We Mawanja, ukipita huko barabarani ukutane na mdada pisi pisi kweli imenyooka. Wewe hata namba ya simu utaomba namba ya simu.
Sasa umeshanijibu. Kwa hiyo kumbe kwa sababu ya mwanaume. Yote ya kwa ajili ya mwanaume.
Ndio ukusubiri kwanza nimalize.
Kwa ajili ya mwanaume kwa hiyo.
Cha kwanza ni urembo. Kwanza mtu unatakiwa ujipende wewe mwenyewe.
Sasa urembo, kujipenda ndo unamrekebisha Mungu jamani. Umepewa bwana wewe.
Yes.
Wewe kalio lako ni bapa. Huyo ni Mungu kafanya hivyo. Kwa hiyo unamrekebisha.
Kuna mzungu kumbe ana uwezekano huko wa kufanya nikakaa vizuri Mawanja.
Unamsaisha. Umepewa kalio bapa. Kubali bapa lako kwamba bwana mimi nina bapa, bwana mimi hapa kalio langu ni bapa.
Lakini hata sometime pia Mawanja, nirudi hapa, muda mwingine hata ninyi pia mnachangia.
Sasa tunachangiaje sisi, tunahusikaje hapo jamani, mbona tunafanyana hivyo? Au shida yenu ni kwamba
Sikia sasa hapo Mawanja. Sometime Mawanja unaweza ukapita barabarani ukakutana na kidada labda, yani seme kuna wale wengine, unajua watu tuko tofauti tofauti, kuna wengine wako kama mimi ni wanene hivyo. Alafu kuna ule mwingine tukizungumzia mwembamba mwembamba haswa. Sasa Mawanja wewe tena
Yani mambo fulani kama uzi hivi.
ukipita Mawanja ukamshiti tukaona mnalandana wote. Alafu baadaye kumbe ukakutana na mdada peace kweli mashallah,
Yani bonge la dada sio?
bonge la dada Mawanja ukaanza kumfukuzia ukaomba namba. Sasa yule mwenzangu na mimi akiona vile na yeye lazima atatamani.
Wewe umeshanijibu.
Kwa hiyo hata ninyi pia sometimes mnachangia, kama ninyi mkikubali aina zote hawatoenda Uturuki.
Umeshanijibu. Kwa hiyo umenijibu kwa sababu ni sisi wanaume.
Mawanja, embu tuangalie taarifa nyingine inasemaje.
I say.
Tuko kimataifa, tuangalie taarifa nyingine inasemaje. Hii tuiweke pembeni.
Ifike mahali tukubaliane kama bwana wewe ni kalio bapa. Heshimu. Liheshimu bapa lako.
Sasa basi na nyinyi muache kupenda Big Nyash.
Kubali bwana mimi ni mweusi t. Heshimu. Mimi si ni mwembamba kama uzi, ukifanya unaanguka. Heshimu. Yaani ifike mahali uheshimu ulichopewa na baba. Unamsahihisha Mungu. Are you serious? Kisa tu eti kuna jamaa mmoja hivi alikwambia mwangalie chembamba, upepo ukipita unawaza mwezi mzima.
Mawanja kila siku unanipita mimi, yani nikiangalia kumbe uwezekano wa Uturuki mimi na kuwa kama mtu B inawezekana Mawanja. Kwa nini nisifanye hivyo?
Lakini bwana wakati mwingine, kwa hiyo wafu sikuta mambo yote ili mradi tu muanze kutulingia. Make hapo dada sasa hizi dada nakusalimia, pita zako mwenyewe. Utake wakati mwingine
Sasa kwa nini usimsalimie ule chembamba ukaja kumsalimia huyu?
kumbe kimechongwa Uturuki. Ndio lengo, sema tu kwa nia nyingine labda. Itakuwa nia nyingine labda ni hiyo kwamba pengine ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutaka kuwavimbia wanaume.
Aya Mawanja, twende taarifa nyingine, hiyo tuiache.
Naona hii taarifa kama hutaki kuisikia hivi. Sijui una shida gani ya Salama, sikuelewi kabisa. Haya bwana, tukio moja kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu UAE limezua mjadala mkali duniani baada ya mwanaume mmoja kufungua kesi ya talaka dhidi ya mkewe mara baada ya kumuona bila vipodozi kwa mara ya kwanza akiwa anaogelea. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kliniki na vyanzo vya kisheria UAE, wanandoa hao walikuwa wameoana kwa miezi michache tu. Mwanamke huyo aliripotiwa kutumia vipodozi vingi kupitia taratibu za upasuaji wa urembo na kuvaa kope bandia, lakini hakuwahi kumwonyesha mume wake uso wake halisi. Ilikuwa hadi walipoogelea pamoja ndio urembo wote ulipoondoka, na mume akasema hakuweza kumtambua mke wake akiwa amehisi kudanganywa na kuibiwa ukweli. Mume huyo aliamua kuvunja ndoa, mkewe akiwa amevunjika moyo kwa fedheha na shutuma. Alisisitiza kuwa hakuwa na nia ya kumdanganya, ila alilelewa katika mazingira ya viwango vikali vya urembo vilivyomfanya amini ni kawaida kuficha sura halisi. Tukio hili limeibua hasira na mijadala kimataifa, huku watu wakikosoa matarajio yasiyo halisi kuhusu urembo na kuhimiza ukweli na huruma zaidi kwenye mahusiano. Wengine waliohoji nafasi ya muonekano katika mapenzi na ndoa, wakijiuliza kama upendo wa kweli unaweza kuyumbishwa na sura. Kwa wengi tukio hili limekuwa onyo kutafakari upya maana ya urembo, utambulisho na upendo wa kweli. Oh yeah. Haya, sasa hii nyingine.
Unaona Mawanja pale nilikwambia sometime hata ninyi pia mnasababisha.
Unasemaje?
Sasa huyu mwanaume kana kwamba amemkuta mke wake, yani ndo amemuona ile kwa mara ya kwanza bila vipodozi, alafu ndo ameenda kufungua shauri kwamba anataka talaka waachane. Kwa nini wasingekaa chini wakasolve kwamba mke wangu Sikia sasa Mawanja.
Unasavuje kati sura tayari sio yako? Yaani hapo tunasovu vipi yani mfano?
Yani umeshajua kwamba mke wangu kumbe ni vipodozi, kumbe sura yako halisi ni hii. Basi kaa chini na mke wako mwambie mke wangu 1 2 3 nataka nikuone na sura yako halisi.
Salama.
Hichi sikitaki.
Salama kwa mfano sasa. Mimi Salama nimekuona hapo. Mtoto mrembo, mzuri, pige makeup moja matata, pige nini kila kitu kwa vizuri na nini. Baadaye nakuja kugundua kumbe mwanangu na bonge la pengo, tena sio moja, mapengo kibao. Alafu jicho moja kumbe chongo. Mfano huo. Alafu mweusi mpaka weusi wenyewe pia unaogopa. Ndio unajua kugundua kumbe huyo ndio Salama. Yule wa mwanzo kwa Salama. Ya hapo sasa tunaongea nini tena yani? Tunayajengaje yani? Yani anazungumzikaje yani kwa mfano?
Mbona mambo ni ya kuzungumzika tu hayo Mawanja?
Kwenye pengo hapo yani kwenye pengo hapo tunazungumzaje yani? Kwa sababu toka mara ya kwanza najijua kwamba mimi nisingemuoa mtu wa Salama mwenye pengo, nimempenda Salama mwenye meno yake yote. Sasa huyu ametokea Salama mwenye pengo hapo sasa inakuwaje?
Mbona yani
Mbona unapata gugumizi?
haki ya Mungu
Kumbe mwisho wa siku ni Salama nani? Salama Mapengo. Mimi sikumjua kama ni Salama Mapengo.
Lakini kama ulishampenda toka awali na mlishakula kiapo.
Sawa. Nilimpenda Salama yule, nilimpenda yule Salama mwenye meno yake. Huyu katokea ni mwingine.
Mlishakula kiapo baba. Embu kwani mapengo si yanaweza tu yakazibika Mawanja? Mbona yanazibika? Wewe hujui kama pengo linazibika.
Ndio.
Lakini huu urembo yote ni kwa sababu ya wewe Mawanja umuone kuwa ni mzuri. Yaani ndio mambo yote haya yametokea.
Du.
Kwa nini na wewe kwenda kutafuta kule wachanganyikeni?
Du.
Hata nyie pia kuna shida hapo kidogo.
I say, shida kubwa.
Mnayumbisha wadada.
Hapo mnajiumbisha wenyewe. Sasa mimi nilikuagiza, nilikutuma. Kuwa natural.
Sasa wewe ungenikuta vile ungenipenda?
Let me love you as you are, Salama. Acha nikupende kama vile ulivyo.
Ah we.
Kwa nini sasa unaweka vitu wingi podozi, wengine ndo kama hivyo, si kuotesha nywele, si nini?
Mawanja angemkuta bila vipodozi huyu angempenda? Kajiongeza dada wa watu.
Mungu kila mtu amemuumbia mwenza wake, angepatikana tu Salama.
Niache kwanza.
Angepatikana tu.
Niache kwanza. Niache kwanza. Niache.
Bwana Lawrence Van Weishoff, mfanyakazi wa muda mrefu wa kampuni kubwa ya mawasiliano ya Orange, amefungua kesi ya ubaguzi dhidi ya mwajiri wake baada ya kutumia takriban miaka 20 akiwa kwenye orodha ya malipo bila kupewa majukumu yoyote ya maana. Van Wassenhove alipewa ajira na France Telecom mwenye mwaka 1993 na kisha kuhamishiwa nafasi ya ukatibu kutokana na sababu ya kiafya. Hata hivyo, licha ya tathmini ya kitabibu kuthibitisha kuwa hangeweza tena kufanya majukumu yake ya awali, maombi yake ya kupewa nafasi nyingine hayakuwahi kushughulikiwa. Badala yake aliwekwa bila kazi kwa muda mrefu na hatimaye kupelekwa kwenye likizo ya muda mrefu ya ugonjwa. Kwa mujibu wa madai yake, hali hiyo ilimpelekea kuishi kwa miaka 20 katika hali ya upweke, kupoteza ari ya kazi na kupata msongo mkubwa wa mawazo. Mambo hayo.
Dunia ina mambo hii.
Salama. Yaani kwa mfano inakuweka miaka 20. Sawa eh? Alafu ufanye kazi yote lakini nakulipa, unaionaje?
Mama sema dunia ina mambo. Yaani miaka ila kwa mimi ni yani unajua kuna situation lazima hapo itatokea kwa sababu yani ile mtu amekuajiri alafu sema kwenye miaka 20 napo napaona parefu.
Sio na parefu, ni kijana mkubwa wewe tayari na mtoto na mke, familia na kazi, kila kitu na niji Salama unazungumza nini wewe?
Yaani miaka 20 kana kwamba sifanyi kazi alafu unanilipa yani unalipa ni,
Yaani upo kwenye orodha ya malipo lakini hamna shughuli yote ya maana ambayo unafanya. Alafu hiyo hiyo kitu toku ipo hata bongo.
yani
Sometime unaathiriwa tu kisaikolojia. Mwanangu wewe fresh fresh, majukumu yao si ya fresh baridi wewe. Wewe tulia, utakuwa unafika tu na sign. Unasoma zako gazeti, ukiondoka na sign out, unaondoka. Mwisho wa mwezi mzigo unaingia fresh. Alafu hata mna mtu atakuuliza, afu fresh tu yani.
Yani unanipa kinamna gani sasa?
Wewe unauliza mimi tena.
Yaani hiyo hela sijaifanyia kazi. Yaani unanipaje nipaje? Yaani lazima uogope kwanza.
Unataka tukufukuze ukaanza kuleta kwenye nani, kwenye vyama vyako vya kazi huko. Ufukuzwi, hela yako unapata, kazi hamna kufanya.
Do. Mwisho wa siku unajikuta umejifukuza mwenyewe. Lakini Unajua hii story inanichanganya mpaka nakosa la kuongea.
Inachanganya.
Miaka 20 unamlipa mtu.
Hatari kabisa. Najua hii watu hata Bongo Afrika hiyo wapo washafanyiwa hivyo. Wajishtukia mzigo unaingia.
Sifanyi kitu chochote.
Kwenye orodha malipo nipo. Sasa inakaje hii? Alafu hata watu wakuli vipi? Wewe tulie, tutakwambia.
Tulia tu.
Tutakushtua, hamna shida. Don't worry, everything's going to be okay. Don't worry. You just have your salary, everything's going to be okay. Don't worry.
Alafu raha sasa unakuta mshahara yani ile kabla hata tarehe 30.
Yani hapo lazima uende.
Kitu kishatiki.
Kama una akili timamu, utaenda kumpigia magoti bosi, naomba nisamee, naomba nifanye kazi. Kwa sababu hujafukuzwa, hufukuzwi, ila usifanye kazi na mshahara unaingia.
Unaingia.
Unasemaje? Alafu watu wataona habari na wewe, yani fresh yani. Uko safi salama, uko haina shida, watu wanaenda hivyo.
Lazima ujiulize, Mawanja wamenipangia nini hawa?
Kama una akili timamu.
Mbona lazima uogope, wamenipangia kitu gani?
Hii inanifananisha na mwanamke ambaye amefumaniwa na mume wake live kabisa akiwa na cheat na mwanaume mwingine kwenye kitanda chao. Na mwanaume akaondoka akawaacha. Alafu anakuja fresh, vipi wife, uko poa, niko fresh. Mama anasemaje? Safi, mzima mzima. Vipi umeendelea chakula? Naomba njaa inaniuma. Njaa inaniuma sana sana sana. Maana kile na maji ya baridi alafu naomba nichukue nani? Yaani kama kijatokea kitu hivi fresh, mnalala mnaamka, kesho naondoka. Kama kijatokea kitu.
Hapo sikai Mawanja, anaanzaje kukaa kwanza? Yaani bora yule mtu achukue maamuzi, kama kukupiga akupige. Yaani bora yule mtu anayepa
Sasa nikupige nikuumize au upoteze maisha nipate kesi nyingine?
We Mawanja, mtu tayari kashakukuta, yani tayari ana dukuduku moyoni ameumia. Alafu unakuja yani mke wangu vipi, maji ya kunywa, ya kuoga, nipe chakula. We, sikai hiyo nyumba kwanza. Yaani unakuta ile wewe ndio umefanya kosa, alafu wewe ndio unaenda kujishtaki.
Hatari.
Yaani ndio unapoenda kutafuta wazee walipo, alafu kuanza kueleza, alafu mwisho wa siku mwamba anakuja, mke wangu kwani umefanya nini?
Noma sana.
Mbona tunaitana hapa? Kuna situation nyingine Mawanja uzisikie tu kwa watu.
Sasa ndo kama hiyo sasa. Sasa ndo kama hiyo sasa ndugu yangu.
Yaani usiombe atokee hayo mambo, wala usikie tu kwa watu.
Huko unaenda kazini, upewi kazi, mshahara unaingia. Namna naikuuliza afu fresh. Yaani buruda, yaani fresh.
Ana haki tu ya kwenda kushtaki.
Bana, kimsingi ni kwamba salama, haya ndio yalojiri kwa siku ya leo katika News Trendz on Tuesday. Oh yeah. Haya ndio yalojiri bana. Kulivyokucha CCM huko na mambo mengineo yote duniani, ni haya ambayo yamejiri katika News Trend kwa siku nzima ya jana. Tukasema leo hata tuyabwage hapa na kuyachambua kidogo.
Mawanja, mimi huaga siku zote napenda unipigie ile jamani Dodoma kabla hujaondoka, hebu ipige tena ile kitu.
Sasa kwani napiga mimi, anapiga mtu huko.
Yaani mimi napenda sauti yako wewe.
Sasa ile jamani Dodoma.
Hebu nipe kionjo kidogo.
Afu inaendeleaje vile?
Dodoma yetu ile.
Bana, mimi naitwa Kaka G kwa nguvu na muda, Godwin Mawanja kiofisi zaidi, niko na
Salama Ringo, mtozi makini.
Oh yeah, ilikuwa ni Bongo, ilikuwa ni nasema News Trendz. Hii ni Bongo Brothers. Hadi wakati mwingine tena News Trend, tukutane tena wakati mwingine tena. Asante sana kwako mtu mzima wanamuita Tonito, mtaalam kabisa wa kumuita chuma nyuma kamera, lakini bila kumsahau Nito amesababisha basi mambo yaweze kwenda uzuri kupitia Bongo Brothers katika hii News Trendz. Bana, mimi ni Kaka G kwa nguvu na muda. Bye bye.